Kwa mfano msanii kama Zuchu hana nyumba, lakini sanaa ya Zuchu si mnaijua, uwezo wake alionao si mnaujua. Kwa nini asikopeshwe kwa kutumia sanaa alionayo? Kwa nini asipate fedha kwa kutumia kipaji alichonacho, and then nyie mkatengeneza system ya kuweza kukusanya? Kwa nini msitengeneze system ya kuwa connected kati ya mfuko na makampuni ambayo yanafanya kazi ya usambazaji, ili mumbananishe msanii kupitia hao wasambazaji? Tunajua kuna Ziki, sio kuna Boomplay, sio kuna makampuni mengi ambayo yanafanya usambazaji wa mitandaoni. Kwa nini isiwe ndio kigezo cha msanii kuweza kupata mkopo? Mmemwekea msanii kwamba ili akopeshwe lazima awe na nyumba, ili msanii akopeshwe lazima awe na gari. Hizo nyumba nyinyi wenyewe wakina Mwana FA mmezipata juzi juzi, au sio bana? Mnaijua hali yetu ya sanaa. Nyumba tutazitoa wapi za kuweka bondi ili tuweze kunanilii kukopeshwa? Kwa nini msiweke system ambayo itamfuatilia msanii chini chini bila hata yeye mwenyewe kujua huyu msanii aliyekuja kuomba mkopo kwetu, huyu anataka hizi hela akanywe pombe, huyu hizi hela kweli anataka kufanyia kazi kwa ajili ya kuweza kurudisha kwenye mfuko. Mnaona ni kazi sana kwamba wasanii ni wengi sana, huwezi kuwafuatilia wasanii wote na kila kitu. Lakini hizi ni hela, mama katenga zaidi ya bilioni 30, lazima ziwe na ufuatiliaji. Wasanii waliochukua fedha hawajarudishwa, kwa nini msiweke hadharani? Kwa sababu hiyo sio siri tena. Huyu mtu alichukua hela kaondoka nazo ni mwizi. Mnamficha mwizi wa nini? Mkimpeleka mahakamani itajulikana tu kama mpelekwa mahakamani kwa sababu ya amechukua fedha za serikali hajarudisha. Kwa nini mnamficha wa nini? Mkiwaweka wazi wataona aibu kuja kuchukua hela za serikali na kuondoka nazo bila kurudisha, na kutusababishia sisi sasa hivi tunapata ugumu. Watu wajinga wachache wanaleta ugumu kwa wasanii wengi wenye malengo ya kupata fedha. Tunajua wasanii wengi katika nchi yetu ya Tanzania, wengine hata kuandika hawajui, kusoma hawajui, lakini ukimpa maiki anaimba. Wewe unatakiwa uangalie hicho kipaji chake, ndio kazi ya mfuko wa sanaa. Mfuko wa sanaa sio chuo kikuu kwamba kuna mtihani kwamba huyu anajua kuandika anajua kusoma. Hapana. Sanaa alonayo ni kuinyanyua ili msaidie msanii aweze kupata kipato. Mmeweka masharti kwamba msanii ili akopeshwe lazima awe na nyumba au awe na bondi UTT huko, si ma UTT, si bondi benki kuu. Msanii gani anaweza kwa hizo hela za kuweka bondi UTT anazo? Ukihesabu wasanii ambao wameweka hela zao benki kuu, zile ambazo unaziacha huko zinakuwa zinazaa kila mwezi, kwenye nchi hii wanaweza wasifike 11, kwa sababu hela zote tunazozipata sasa hivi zinaenda kwenye mashimo. Wasanii tuna njaa, tuna matatizo, tuna nini. Hizo hela za kuchukua eti ukachukua eti milioni 500 ukaweke kwenye UTT au ukaweke sio kwenye benki kuu zikae huko huko, hizo hela nani anazo? Ukipata milioni 500 unawaza ununue kiwanja, unachanganyikiwa. Wasaidieni wasanii waweze kupata mikopo kwa njia rahisi kama lengo la Mheshimiwa Rais lilivyokuwa. Matatizo madogo ya wasanii wachache ambao tunajua yapo yasisababishe watu wengi wakakosa nafasi. Hilo ni la muhimu sana Mheshimiwa Naibu Waziri, na tunaomba kama utapata nafasi ujibu, kwa sababu sisi wasanii wote tunakuangalia wewe. Yaani hata waziri mwenyewe Pinda tumwangalie kama tunavyokuangalia wewe, ndugu yetu Hamisi, kwa sababu wewe ndo unaijua sanaa, unajua vita ya sanaa. Milioni 15 ambayo mlisema msanii anaweza akachukua bila kuweka nanili yoyote, haiwezi kumsaidia kumtoa underground. Hakuna underground anaweza kuhit kwa milioni 15. Hayupo. Hayupo kwa sababu ni mtaji mdogo. Sasa hivi video peke yake kwenda kwa director, unaenda kumwambia director nataka kushoot video ya maana. Maana kuna video hizi za kuegemea tu gari na kila kitu ambazo ukizipeleka kwenye TV za nje hawapigi. Video ya maana kabisa, director atakwambia bana, mimi hela yangu tu ya kudirect na kila kitu nipe milioni 5. Hapo hujanunua nguo, hujalipa location, hujalipa watu ambao characters ambao watashiriki kwenye hiyo video na kila kitu. Na hiyo ni video moja. Hiyo milioni 15 yote imeondoka. Na tunajua sana at this time ilivyo. Mtu unatoa wimbo leo, baada ya wiki tatu, wiki mbili imeshaisha. Watu wanataka wimbo mwingine. Sasa kwa milioni 15 msanii akishakuwa ameshaingiza kwenye wimbo mmoja, anatakiwa aje atoe nyimbo zingine kama mbili kusupport ili sasa aanze kuanza kufanya nini? Kupata shows. Please, tunaomba mtusaidie. Hizi hela Mheshimiwa Rais alizileta kwa ajili ya kutusaidia, Na tunaamini serikali lengo lake ni kusaidia wasanii waweze kupata fedha kupitia mikopo ya bei rahisi. Msitufananishe mikopo ya wasanii na mikopo ya wafanyabiashara. Kama ni hivyo, kusingekuwa hakuna haja ya kuwa na huo mfuko wa nini? Na wakati mimi nikishakuwa na nyumba naweza nikaenda NMB nikakopa, nikaenda CRDB nikakopa, nikaenda kwenye benki yoyote. Nina nyumba yangu, nina hati nawapa, wanakagua kila kitu, wanakuja kwangu, wanakagua nyumba iko vizuri, wananipa mkopo. Sasa kwa nini muweke kama ni kutoka kwenye mfuko wa sanaa na kila kitu? Kuna msaada gani? Tafadhali sana. Mheshimiwa Mwana FA, tangu umefika mambo yametubadilikia. Na sisi tunaona ni wewe. Sababu wewe ndio unajua. Wewe ndio unafahamu mambo yanatukuta sisi wasanii. Wewe ndio mwanamuziki mwenzetu. Wewe ndio umefanya sanaa kwa miaka mingi, unajua tabu wanazopata wasanii. Na katika hili ondoa swala linaloitwa ushikaji, usela, ujamaa. Kwenye hili nyoosha mstari ili wanaopata hela wale ambao wanastahili. Ni bora mtu aje kulaumu hapa kakosa mkopo, lakini wewe ukija kutoa ufafanuzi unaonyesha kabisa kama huyu mtu jamani tungempa mkopo lakini hali yake ni hii. Mwingine labda anavuta bange sana, maunga na kila kitu, ukimpa mahela anakula maunga. Lakini kuna watu wanahangaika kwenye sanaa yao waweze kutoka. So tusaidie. Tunaomba tusaidie sana. Jambo la pili linahusu mirabaha. Kuna shida kubwa sana kwenye namna ambavyo serikali inagawa mirabaha. Yaani imekuwa ni mpaka uende ukawadai. Kwa nini wadai yani? Yaani unaambia jamani mimi sijapata mirabaha yangu na miaka 15. Haujaja ofisini kufanya nini? Nije ofisini kuwadai hela zangu kwa nini? Na details zote ziko pale, mtu ameacha benki account number, ameacha namba zake za simu, ameacha nini, ambavyo kiuhalisia nyie mnatakiwa mkishakusanya mumwekee hela zake kama wanavyofanya YouTube. Sisi mbona tujiende kuwadai huko YouTube kwenye maofisi zao, tunaombeni hela zetu. Umeweka details zako pale, hela zako zikikusanywa wanakuingizia kwenye kupitia system. Na mnakusanyaje hizo hela? Mnajuaje kama fulani ndo kapigwa sana, mwingine hajapigwa? Mmeseti mtambo gani? Mnajuaje? Yaani kwamba kwenye madaladala nyimbo ya fulani ndio imepigwa sana, nyingine haijapigwa. Mmefunga mtambo gani? Lazima mfunge system. Lazima kuwe na system inafuatilia ni nani analia sana. Itanikuwa ni maajabu. Kwa mfano miezi mitatu au miwili iliyopita Chino Wanaman akakosa hela, akazidiwa hela na Rayvanny. Na wakati Chino Wanaman kapiga kachapa mama piano ameondoka. Lakini kwa sababu hamna system ya kufuatilia vitu, lazima mtataka Marioo au Rayvanny amzidi Chino kwa sababu tu yeye ni mkubwa, Chino ni mdogo. Hamna kitu. Lazima mweke system. Kuna muda mtu analia sana, analia kuliko hao wakubwa wenyewe. Wakubwa wapo wametulia, tunaona udogo atatuua. Au sio bwana? Sasa huo muda tafsiri yake kama kungekuwa na system, system ingenasa kwamba sasa hivi anayeongoza kwa mapato kwa mwezi huu ni fulani. Hamna system. Mnafanya mkikaa hapa mnaangalia, hehe, Diamond tumrundikie, Alikiba sio akatuua. Mbona tafute na nani mwingine tumrundikie? Wekeni system. Tafuteni system. Nawaambieni ukweli, tafuteni system. Mirabaha, mfumo inayotumika kugawiwa hauko kwenye system kabisa. Mimi nina miaka 20 karibia sijapewa chochote. Haya basi sijaimba. Ni chawa wa Diamond, sijaimba chochote. Hiyo ngongingo wowowo sio mimi, si Kamseleleko simo, si Shusha featuring Diamond, hamna lolote. Yaani hakuna nilichokifanya miaka 20. Ukisema wanakuambia njoo ofisini tukuangalizie hela zako. Mnaniangaliziaje? Kwa nini haziingii kwenye mfumo wangu? Sijabadilisha namba ya simu tangu nimejiunga kwenye mtandao wa simu, sijabadilisha. Kwa nini? Zamani mimi nitawaambia watu zamani nilikuwa napambana na mtu mmoja pale Basata anaitwa Kiraka. Kiraka alikuwa anasema usipochukua hela zako usi miaka 3 wanazipeleka kwa watu wenye mahitaji maalum. Unajua mimi alinichosha. Maalum mahitaji gani? Yaani mimi ndio nifanyie kazi hao watu. Unajua? Unajua yani hivi vitu kwa kweli vinasikitisha sana. Sasa sisi hatutaki Kuonekana kama tunashambulia BASATA, tunashambulia kwa sababu Mzee Mapana moja kati ya watu ambao viongozi wa BASATA ambao kiuhalisia ni kama Mungu ametujalia, ni mtu ambaye anasikiliza na anatenda na ana spidi na hana mambo ya kujikweza kama bosi, anakwenda chini chini, anafanya vitu. Kwenye hili ndugu yangu Mzee Mapana, hebu tusaidie na hili. Haiwezekani hili nipate hela zangu mimi mpaka nije BASATA, na wakati kazi zangu naweza nikazifanya nikaa nakaa South Africa, nataka nipate hela zangu. That is. Kwa hiyo tuweke system nzuri ya kujua ni nani anayefanya kazi nzuri this time, ni nani ana trend, ni nani ambaye anapigwa kwenye maclub, kwenye makasino, kwenye makumbi ya sherehe, kwenye mabasi na nini na nini. Msimu wake apate hela nyingi. Tusikalili na tusigawe hela kwa kuona huyu ni mkubwa tumwekee ili tuepushe kelele. Kuna muda msanii analia, kuna muda mwingine msanii alii. Hapo nyuma Marioo amelia sana. Ametoka Marioo akalia Chino. Katoka Chino, kuna muda nanili Mbosso Khan. Mbosso Khan kachapa mangoma amelia sana. Akang'oka Mbosso, kalia sana Lava Lava. Lazima system iwe inajua mwezi huu ni nani kalia sana, mwezi huu nani hajalia chochote. Tunataka hela zetu. Hizi za mikopo mmetuwekea masharti magumu. Basi tupeni hizi ambazo mmekusanya. Maana mikopo ni mpaka mtu awe na nyumba, hizo nyumba mmetujengea. Tunataka hela zetu. So kwa upande wa ndugu yangu nadhani hata na hii nitamgusa tu ndugu yangu wa Mheshimiwa wa naibu waziri Mwana FA. Maana Mwana FA ukisema naibu waziri bwana, sasa leo mbona unasema tu mimi naibu waziri na kati kuna waziri mwenye dhamana? Hapana. Uchaguliwa na rais wewe. Na unaijua sanaa. Wewe ndio unatakiwa msaidie hata huyo waziri mwenyewe aliyepo juu. Ndio maana Mheshimiwa Rais kakupa wewe kwa sababu anajua unajua sanaa, unajua vitu vyetu vinavyotukabili. Tunataka uende fronti utusaidie. Tupate hela kupitia sanaa zetu, kupitia talanta tulizopewa na Mwenyezi Mungu. Sisi wengine unaweza kukuta hamna lolote, si chochote, lakini wapo madogo wanakamua mangoma. Mangoma yanaenda, wapate hela. Hilo nalo nilikuwa nasema lazima nitalisema. Kingine nataka nitoke kidogo kutoka kwa naibu waziri, nadhani haya yanakutosha. Sitaki uhaini.
Labda kabla hujaenda Baba Levo, na imani serikali yetu ni sikivu sana na Mwana FA ni mtu ambaye pia ni mwelewa. Labda kama ingekuwa ni hiari yako wewe, ni masharti gani ambayo pia ni rahisi tukachana na hayo masharti magumu ambayo pia yamewekwa, kama msanii ukapendekeza serikali yetu ikasikia kwamba tunaomba tuwekeni utaratibu 1 2 3 kwenye hili?
Masharti rahisi ya msanii kupata mkopo ni kwa kutumia sanaa yake, sio mali alizonazo, sio benki statement. Kuna msanii ndo anaanza, akaunti yake na 400,000 tu, lakini talanta yake ni kubwa. Kwa lazima aweke system ambayo itaona huyu msanii ni biashara, huyu sio biashara. Sio kama unanielewa vizuri. Kuna msanii anang'ang'ania apewe hela, lakini huyo msanii hata akitoa album gani haiwezi kuuzwa popote kutokana na uwezo wake na namna ambavyo alivyo. Kwa lazima kuwe na system ambayo inaona kabisa kama huyu alikuja kukopa ni nani? Lava Lava. Lava Lava sawa. Lava Lava tunaomba tupate labda document kutoka kwa watu ambao unafanya nao biashara ambao itakudhamini wewe, labda kutoka WCB kwa sababu ni lebo ambayo imesajiliwa kama bana msanii wetu apewe, and then WCB wao watakuwa wanalipa hilo deni. Lakini Lava Lava akija kukopa kumwambia hana, atoe nyumba afanye, anazitoa wapi hizo nyumba? Sio kama unanielewa vizuri. Na kiuhalisia kwanza waliokopa, wale waliokopa wakakimbia na hela wanatakiwa wawekwe wazi. Hamna msanii atakimbia tena na hela, nakwambia.
Kuna watu wamekimbia na hela.
Kuna watu wamekopa hawajalipa. Na ndio maana si mwaka, si mwaka, si miaka miwili.
Mkataba ni miaka mingapi?
Sasa kama msanii hajalipa, akachukua hela, hajarudisha hela, wamweke wazi, wamtangaze.
Wewe uliomba mkopo.
Nishaomba mkopo mimi, kwa nini siombe?
Ndio wakakataa.
Mkopo wangu niliwaambia nipeleke magari, nipeleke nyumba, nipeleke vitu gani? Nikamwambia mimi navunja benki, kuna tofauti gani?
Okay, kwa hiyo vizuizi ambavyo umekutana navyo kwenye kuomba maombi ya mkopo ni Upeleke vitu dhamana.
Collateral upeleke dhamana. Ina maana nichukue ili gari kama la Marubi nipeleke pale ndio nikakopee kwa ajili ya sanaa.
Sasa
Ambao huo mkopo wa hivyo ipogi tu mikopo ya hivyo ya kukopa kwa kutumia nyumba, wala haitaki kabla hata huo mfuko wenyewe haujafikiriwa hata kuanzishwa. Ukiwa na nyumba, ukiwa na gari, unakopa
Na hayo masharti ndio umepewa na benki.
benki.
Kwa hiyo ina maana wewe ulivyoenda kule BASATA la
BASATA nimepeleka alivyoingia kina Mwana FA walivyo Danili na Mheshimiwa Pindu Chama na Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, mfuko ukahamishwa ukapelekwa benki.
ukapeleka ukarudishwa benki. Kwa fedha zinatokea benki
Kwa benki sasa hivi hukopi tena sanaa, unaenda kukopa CRDB au kama ni NMB unaenda kukopa NMB. Kwa utakutana na masharti ya namna ambavyo watu wanaweza kukopa NMB au CRDB. Masharti yao ni lazima uwe na hiyo dhamana.
dhamana.
Kama hutaki mkopo bila dhamana, inabidi ukope milioni 15.
Okay.
Sasa milioni 15 kwa sanaa yetu sisi tunaojua, tumekaa na watu mafundi, tunaona namna Harmonize anaenda kurekodi video zake Marekani, anaenda kurekodi South Africa, milioni 15 ni nauli tu.
Wewe uliomba shilingi ngapi?
Sasa Baba Levo, hawa wasanii imekuwaje? Yaani umewaingizaje wasanii kwamba walipe kwanza? Benki wamekwambia mpaka wenzio walipe ndio pewe hela au ni vipi?
Na kwa sababu ya mfuko kuhama kutoka kwenye kule kwenye nanili ya sanaa kwenda kuhamishwa kwenda benki ni kwa sababu inaonekana kuna watu wanachukua fedha hawarudishi.
Okay.
Kwa bora waletwe huku benki wawekewe vigezo ambavyo usiporudisha benki itajua namna ya kudili na, sijui kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo tumeponzwa na baadhi ya watu ambao ni wasanii wenzetu.
Wasanii.
Sasa hao wasanii wenzetu ambao wamekopa hawajarudisha hela wako wapi? Kwa nini hawaweki wazi? Tujue kama ni nani. Barnaba umekopa hela, hujaleta hela za watu, wewe ndio umetuletea matatizo. Tujue ni kama ni Billnass, kama ni nani, au ni Chege au ni nani, tulipeni, rudisheni hela za watu. Sio kama unanielewa vizuri.
Okay.
Kama Diamond pia.
Na hapa wamehusisha hadi wasanii wa maigizo ama ni wasanii tu wa muziki, kwa sababu tunajua kuna wasanii wengi wa maigizo walichukua 40 40.
Yes, hao wote au waliochukua hizo hela 40 40 ngapi ngapi.
Wakina Irene Uwoya hadi akina Wolper.
Kuna wasanii ambao hawajarudisha hela. Kuna wasanii ambao hawajarudisha hela. Sio kama unanielewa. Na mtu ambaye amechukua amekopa hela hajarudisha, huyo kimsingi ni ameiba.
Tapeli.
Huo unaitwa wizi wa kuaminiwa. Sio kama unanielewa. Unamficha wa nini? Ukimficha we kama kiongozi, ukimficha mwizi, una maslahi naye. Unajua tukiwaweka wazi itakuwa ni udhalili, serikali haiwezi kuonyesha vitu hivyo kudhalilisha watu. Hapana, huyu mtu ni mwizi. Tunaona mafisadi wanatajwa, maprofesa wamesoma wako pale bungeni, mtu anatajwa bana, huyu ndio amesababisha ubadhirifu, upotevu wa mabilioni ya hela, jasho linamtoka kwenye suti. Itakuwa msanii mwenye kiduku atajwe.
Sawa, hapo umemtaja naibu waziri na imeonekana kama hata jana Instagram ulimposti naibu waziri. Lakini naibu waziri bosi wake ni waziri ambaye yeye pia anapokea miongozo kutoka kwa waziri, na waziri naye ana mabosi zake, lakini pia nyinyi hapo mna wawakilishi wenu bungeni ambao tayari wameshatunga zile sheria ambazo ndo zinasimamia hii michongo.
Pokea.
Sasa huoni kuenda kumwataki naibu waziri inaonyesha kama labda una kitu binafsi ama unamuonea
Moja kati ya vitu ambavyo naibu waziri hatoepuka ni sisi kumsema yeye kwenye hili, kwa sababu yeye ni mwanamuziki mwenzetu, amefanya sanaa, anajua tabu zinazotukabili. Hana uwezo wa kuliepuka hili. Yeye aje hapa atupe majibu, atuambie tunafanyaje fanyaje, tunaendaje na tatizo ni nini, tumekwama wapi. Asipotupa majibu ya kunyooka, tafsiri yake sisi tutakuwa tuna haya majibu ambayo tumeyapata juu juu, na ndio tutaenda nayo kwamba kuna wasanii wamechukua hela wamekimbia, ndio maana tumeenda kuingiza huko kwenye sasa hivi mikopo ya mfuko wa sanaa imebadilika, imekuwa ni kama vile wanavyokopa matajiri wengine tu, wafanyabiashara wengine ambao haimsaidii msanii chochote.
kwamba yeye akisema anapokea mwongozo kutoka kwa waziri.
Hawezi kusema na anatakiwa yeye na waziri lazima wakae, labda kama hawasemeshani, labda
Wamesema tatizo nini? Au hujawasoma?
ndio maana umeona sisi majibu tulionayo ya Jujumaa tunataka. Ndio maana nimemuomba Mheshimiwa Naibu Waziri, yeye ndio ndugu yetu. Maana tukimsema sema tena nanili waziri mwenyewe mama yetu Pindu Chana atakuwa unaweza kukuta amekaa pale juu anatoa miongozo na kila kitu, lakini kuna baadhi ya vitu vya ndani kabisa ambavyo Mwana FA anavijua, anatakiwa amwambie, amsaidie. Si ndio naibu waziri wake?
Kwamba mama, kwenye sanaa yetu hapa usiguse hapa ni hatari, tuwapeleke hivi. Si ndio kazi ya waziri na naibu waziri wanafanya kazi pamoja. Kwa haepuki mwana FA haepuki. Aje atuambie tunafanyaje mikopo huku iko inatutoa kolomeo. Mirabaha, mfumo gani mpya wa kuweza kutusaidia sisi kuweza kupata mirabaha katika mfumo ambao mrabaha utamkuta msanii amekaa zake nyumbani, sio mpaka eti niende ofisini pale eti nikafuatilie malipo yangu.